Mara moja tu Apollo anapotoka chini akichimba jiwe, anataka akutane na broker au dealers ampe hela, maana hali ni tete. Sasa hizi sildi zenu na wao kubaki siku 3 au 4 bila kwenda kwenye soko, hiyo ni adha kwa wananchi wa Mirerani, utamaduni wao na maisha yao. Maisha ya wana Mirerani ni jiwe litoke chini, maisha yaendelee, ugali uliwe, mboga, chai, maharage ni jiwe. Tunasachiwa na Wahindi. Wahindi, madini ya vito ni ya Watanzania Biteko. Sasa kuna Wahindi kwa pale pale ile pale. John Rock ana Wahindi pale wanasachi wa Tanzania.
Mnaingia ndani, mnavuliwa nguo, mnabaki na boxer, au muda mwingine mnaambiwa muiname. Hili ni jambo la udhalilishaji mkubwa. Sisi kama binadamu, kama Tanzania, linakera kiukweli. Hatuwezi kusemea pembeni. Lazima mwako utaratibu mzuri wa kusachiwa kwamba mwili wako ukuta ili madini yasitoroshwe. Hili tunaliunga mkono, lakini namna ya searching inatunyang'anya wanadamu wetu kama Tanzania.
Sikusudii kufifisha jitihada za wizara unayoiongoza. Nakusudia kuleta ombi la wafanyabiashara wa madini na wachimbaji wa madini kwako waziri mwenye dhamana, kwamba badala ya kuongeza urasimu wa kufunga kila jiwe kwa siri kwa lakili, basi tukuombe tu permit inayotolewa itosheleze kwa kibali kinachowakilisha ili madini haya yapelekwe huko na kupunguza usumbufu.
Nyinyi mnakusanya kodi kwa watu. Hawa watu wanateseka kuanzia asubuhi hadi usiku, wako shimoni. Amepata riziki yake, anataka aje, unamkalisha kwenye jua? Hapana. Ndio tukasema tutajenga jengo, vyumba tutaongeza, na shedi ya mahali pa kupumzikia tutaweka, na ikibidi tutaweka na hela kidogo, tuweke na mabenchi, watu wakae, wakimaliza wakaguliwe vizuri kwa staha, wakimaliza waende. Na nyie ni wanawaambia, kabla hujamlaumu kicheche kukamata kuku wako, umlaumu kwanza kuku kwenda vichakani. Utaratibu wa kuulizana namba ya leseni kwa sasa ndani ya ukuta haupo, lakini na nyie kuna vitu vinatia aibu. Kwa hiyo ni makosa makubwa kuamini mwenye wajibu wa kulinda rasilimali hizi ni mtu mmoja. Ni makosa makubwa. Ni kazi yetu wote. Tusihamishe lawama kwa mtu fulani halafu tukaacha wajibu wetu upande mwingine. Haki yoyote duniani iliyopo inafungamanishwa na wajibu. Nawapenda mno nyie, nataka mfanye biashara katika mazingira rafiki na mazuri, bila kusumbuliwa, bila kuonewa. Lakini mkikubali kutumiwa na watu ambao hawako hata hapa, wengine wameacha biashara hii, wanatengeneza mitandao yao, mimi nitashughulika na huyu anayehusika, sitashughulika na aliye nyuma yako, tutamjua baadaye.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.